Tumekuwa wazungumzaji wazuri sana baada ya mechi. Tumekuwa wachambuzi bora kabisa mechi inapokwisha pale. Kocha, kwa nini alianza hivi, kaweka wachezaji wengi wa kuzuia? Na ile ilitokea dhidi ya Ethiopia kama unakumbuka.
Ndo alisemaga hata kocha msaidizi wa Man City.
Alisema hivyo eh?
Wanama Lilo. Alisema yani hakuna mchambuzi mbaya baada ya mechi.
Umeona wote tunakuwa tumeshiba wachambuzi kweli kweli.
Kabla ya mechi pale ndo utapata ni analyst mzuri.
Kabla ya mechi hatuzungumzi, yani mahitaji yetu ni yapi? Of course hii kazi yote tunawachia benchi la ufundi. Mahitaji yetu ni yapi?
Na hapo kabla ya mechi pia.
Tunapaswa kufanya nini dhidi ya mpinzani wetu, tunakutana na sifa zipi? Twende na mfumo upi? Tukazuie, tukashambulie kwa nyakati tofauti, ama twende tukafunguke, tutafute mabao, tupishane. Yani hatuzungumzi kabisa. Lakini tunawafahamu DR Congo.
Yeah.
Wote tunajua.
Ah.
Morocco anawafahamu. Kile alichokifanya dhidi ya Ethiopia hapa, sijui kiwe mara ngapi yake, sio? Dhidi ya DR Congo.
Yeah.
Sio, umeelewana eh?
Mm.
Yaani tahadhari lazima iwe kubwa. Alafu tutaishi katika msemo wa Job. Hii mechi hata ukipoteza sio story kubwa. Ila ukipata sare dhidi ya DR Congo kwao,
Yeah.
Au alama tatu.
umewaharibia hesabu. Inakuwa muhimu sana. Tunaingiaje humu?
Well, sijui Morocco na Mgunda pamoja na Tarantino Pereira wana mipango gani, lakini sibadilishi. Hata ningekuwa mimi ningechagua vita yangu vizuri. A ni kwa sababu moja, naangalia grupu la wachezaji niliokuwa nalo. Najaribu kuwa realistic. Nikiangalia grupu la wachezaji tuliokuwa nao, je, nina wachezaji ambao wenye sifa ya kutawala mchezo kwa maana ya kwamba tukae na mpira sisi muda mrefu? Na ili kukaa sana na mpira maana yake A, goalkeeper ambaye yuko comfortable na mpira mguuni, B, backline ambayo inaweza ikapokea mpira sehemu yoyote na kupasi, C, ili ndio eneo muhimu sana, ninaye namba 6 ambaye anaweza akafanya hiyo kazi under pressure, kupokea mpira sehemu yoyote na kupasi vizuri. And then viungo ambao wanaweza wakasema sasa naomba mpira na ukamata mimi huu mchezo, tutacheza kwa speed ambayo mimi naamua, kama tuta speed up mashambulizi, kama tuta slow down, kama tutaamua extra pass, same pass, pass, pass. Vitu vyote lazima uviangalie. Kama wachezaji wenye sifa za namna hiyo sina, je, ninao wachezaji wenye sifa za namna gani? Wale wachezaji ndio watakuguide wewe kocha. Kwa sababu siku zote huwa tunasema players are tactics. Yaani wachezaji ndo mbinu. Kwa wachezaji uliokuwa nao watakuelekeza wewe kama kocha uchague aina gani ya mchezo unaotaka kucheza, jumlisha na mpinzani unaokutana naye ana kitu gani, pia wapi ambapo huyo mpinzani huwa anafanya vizuri sehemu ya uwanja na sehemu gani labda kuna mashaka. Kwa hiyo kwa kuongea hayo, kwa kuangalia kikosi chetu, nasema tu hatuna wachezaji wengi ambao wanaweza wakasema sasa tunacheza possession based football, kwamba tunakaa na mpira sasa tunaanza kudominate dhidi ya mpinzani kama Congo. Dhidi ya mpinzani mwingine we can do, lakini dhidi ya mpinzani kama Congo, je, tunaweza tuseme to dominate football hata wakituwekea pressure, pressing kila sehemu tunaweza? Nafikiri ukiwa kama kocha, kazi yako namba moja ni kumask weakness ya mchezaji wako. Yaani yale mapungufu ya mchezaji wako hakikisha unayafukia. Usiende yale mapungufu yake kwenda ku expose. Kwamba bwana unajua huyu sio mzuri kwenye passing game, alafu unataka ucheze aina hiyo ya football, utamuumiza tu. Kwa nafikiri kitu ambacho mimi nimekiona kwa namna tukicheza, huwa tukicheza ugenini na hata kwenye AFCON, tumekuwa sasa hivi na tabia ya kuvumilia shida. Yaani ule tunavumilia ni zile shida. Yaani wachezaji unaona hata wakiwa wanazuia, yani unaona okay bado anaenda, they can go on and on and on and on, bado tu anaendelea tu kuvumilia shida. Kwa nafikiri tuiset timu yetu kwenye namna ya kwamba na sio dhambi kwamba okay tuwape mpira wa Kongo. Ukiwapa manake wao ndo watafungua space zaidi, kwa sababu hakuna namna yote timu yenye mpira backline yote ikabaki nyuma.